Bana, shukrani sana mtongo nguvu ambaye tayari umekwisha kubonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, lakini pia imejitokeza alama ya kengele ambayo imekuja hapo. Utakuwa umejihakikishia kupata taarifa mbalimbali ambazo huwa zina happen mitandaoni. Leo ni siku ya Jumapili tarehe 9 mwezi Mei 2021, siku special kabisa duniani kwa kina mama wote. Unaona bana, leo ni siku kuu ambayo ni special zaidi kwao, lakini pia niseme kwamba shout outs kwa kina mama wote duniani ambao ni wapambanaji wanaopambania vijana wao ambao na sisi pia tunapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata chochote kitu ambacho kitatusaidia kujikwamua katika life hii ambayo tunaishi. Nikukaribishe vyema katika uchambuzi taarifa za kina ndani ya Data Kubwa Online. Of course, kupitia ukurasa wa Instagram, msanii Ommydimpoz ameweza kuposti picha yake kwa mara ya kwanza akiwa mjini Makha. Unaona bana, na of course ni moja kati ya wasanii ambao wanakula bata zaidi hapa nchini Tanzania. Ukitaja wasanii ambao kiukweli ambao wanakula bata, Ommydimpoz ni miongoni mwao. Aliyeposti kupitia ukurasa wake huo wa Instagram akiwa katika ibada ya Umrah huko mjini Makha. Umeona bana, akaandika kwamba alhamdulillah, akaweka emoji za kushukuru pamoja na emoji ya kopa. Akasema kwamba mwaka juzi nilitamani kuwa mahali hapa kwa ajili ya ibada takatifu ya Umrah, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu haikuwezekana. Nikaishia kulazwa tena kitandani, lakini sikufa moyo, kwani Mwenyezi Mungu na yeye ndiye mpangaji wa kila jambo, na anapokupa mitihani basi jua ni kipimo cha imani yake ni kipimo cha imani yako kwake. Akaendelea akasema kwamba sina mengi zaidi ya kujiombea dua na kuombea watu wote. Allah atujalie kila jema tunalomuomba, atupe afya na uzima, atuondolee dhiki, atupe na faraja, atuzidishie riziki, atusamee madhambi zetu, apokee funga zetu, atuzidishie upendo miongoni mwetu. Akamalizia kwa kusema kwamba inshallah keke moja ya kopa. Of course hii ni moja kati ya posti ambayo imeibua gumzo zaidi mtandaoni. Of course wasanii wengi waliweza kureact, wengi wakifurahishwa na hichi ambacho Ommydimpoz ameweza kukifanya. Kama unakumbuka pia kuna kipindi ambacho Ommydimpoz aliwahi kulazwa zaidi kitandani akisumbuliwa na kansa ya koo, ama kuna kipindi ambacho kuna tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba alikula kitu ambacho kina sumu kikamsababishia koo lake basi kupata matatizo na akalazwa zaidi kwa muda mrefu. Of course akarudi katika game ya muziki na akafanya vizuri zaidi na zaidi, na ndiye msanii ambaye naweza kusema pia kwa upande wangu, according to me nazungumzia, ni moja kati ya wasanii ambao wanakula bata zaidi hapa nchini Tanzania na amekuwa akitoka zaidi nje za nchi. Unaona bana, So ni moja kati ya bata ambalo anapataga sana mshikaji. Naweza kusema pia ni moja, anakula matunda ambayo ameyapambania katika kazi zake. Sasa kupitia posti hiyo, Official Shetta hakuwa nyuma, alikuja pale na kuweza kucomment akaandika kwamba mashallah, keke emoji za kushukuru. Mwijaku akaandika kwamba mashallah, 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 mabraka, akamtagi pale Ommydimpoz, tuombeane dua ndugu zako na sisi tunakuombea pia. Idris Sultan naye hakuwa nyuma, akaandika kwamba Allah, akeke emoji za kushukuru. Mtu mzima pia Shilole akaandika kwamba mashallah. Unaona bana, hapa utaona jinsi gani ambavyo wasanii wengi wameweza kumuunga mkono kwa hili. Mario TZ aliandika pia mashallah. MC Pilipili aliandika kwamba Allah aibariki, akeke emoji za kunyoosha mikono. Unaona bana, Tabu Mtingita aliandika kwamba amina, akeke emoji za kushukuru. Dayna Nyange akaandika kwamba mashallah, akeke emoji za kushukuru. The Real Fid Q, mzee wa hip hop nchini Tanzania, naye akaandika kwamba mashallah, keke emoji za kushukuru. Nedy Music akaandika kwamba mashallah, bila kumsahau mtu mzima Dolevan, moja kati ya comedian wazuri zaidi hapa nchini Tanzania, naye alikuja pale, hakuwa nyuma katika hili, akamsupport kwa kuandika kwamba mashallah. Unaona bana, Lamek Dito akeke emoji za kunyoosha mikono. Umeona bana jinsi gani ambavyo wasanii wameweza kufurahishwa na hichi ambacho Ommydimpoz ameweza kukifanya. Unaona bana, Ummi Nasra ameandika kwamba mnaenda sehemu nzuri, mkirudi mwafanye ujinga tena. Ommydimpoz huyu ni shabiki aliandika hivyo, lakini Ommydimpoz alikuja aka reply akaandika kwamba hakuna mkamilifu wa keke moja za kushukuru. Umeona bana, huyu ni shabiki aliandika kwamba mnaenda sehemu nzuri, mkirudi mwafanye ujinga tena. Ommydimpoz akamjibu kwamba hakuna mkamilifu, akeke moja za kushukuru pale. So Mashabiki pia nao walifurahishwa na hichi ambacho Ommy Dimpoz ameweza kukifanya. Sasa hivi hiyo posti ina zaidi ya comment 4,000 pale, ukitembelea pale sasa hivi comment zinakimbilia 5,000. Wengi wamefurahishwa na hiki ambacho Ommy Dimpoz ameweza kukifanya. Una yapi ya kuniambia? Drop comment yako hapo chini na mimi nitakuja kuishi nayo. Naitwa Dizo Official, the real gentleman. Shout out for you ambao umesubscribe. Nitahakikisha kwamba nakujuza taarifa mbalimbali ambazo huwa zina hapa ni mitandaoni. Ishi na meme pia. Bye bye till the next time.